Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Mbarikiwe sana na Bwana Yesu. Ninapenda kushukuru kanisa zima kwa kunitunza, mnanijali sana. Mungu awabariki sana. Mbarikiwe na Bwana Yesu atawalipa. Mungu awabariki.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ni kusalimu kupitia jina zuri la Bwana Yesu. Mungu aishie milele na akubariki. Nikuombe ukae. Hebu mwambie jirani yako, hongera kuwepo nyumbani mwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wema wake, fadhili zake. Namshukuru kwa jinsi ambavyo ameendelea kutupigania na kututetea katika maeneo mbalimbali, ikiwepo pia ile siku ya event yetu ya mkesha wa kusifu na kuabudu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wewe ambaye ukuwepo, pole. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna vitu vizuri sana umevikosa. Amen. Lakini kwa wale walikuwepo, naamini walibarikiwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi binafsi kuna vitu nimejifunza vya kutosha tu. Kwa hiyo Mungu anisaidie. Isiwe ni kujifunza tu alafu naacha hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini la ziada kidogo, kuna kitu natamani kukifanya lakini hela yangu ni ndogo sana. Unaweza kuniongezea kidogo alafu nikwambie nataka kufanya nini? Wewe unayejisikia kuongeza kidogo hapa kwenye hii, alafu takwambia nataka kufanya nini. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana mwanangu. Bwana Yesu akubariki sana mzee wangu. Haleluya, haleluya. Asante sana. Asante sana. Masafu sana. Asante sana mama. Leta tu. Alafu utasikia kwamba nataka kufanya nini. Asante sana. Asante sana kamanda wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi naogopaga sana nikisikia kitu kinaongea alafu nikikiacha. Yaani nakuwa sina raha kutwa nzima. Mungu akubariki mama yangu. Sasa Mungu akubariki wewe ambaye umenisupport. Mwanangu kutoka pale Mafinga pamoja na mama, hebu nakuomba mje hapa kidogo. Unajua niseme kutoka ndani ya moyo, hawa watoto wanatupenda. Na sio mara ya kwanza huyu mwanangu kuja kuungana na sisi katika kutafuta namna yoyote ya kuboresha kazi ya Mungu mahali hapa. Kwa hiyo sio vibaya hata kidogo. Na sisi tukaona kwamba watoto hawa watakaporudi nyumbani wakiwa njiani angalau wanywe maji. Jina la Bwana libarikiwe. Wabebe hata na biskuti nyumbani. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana. Asante. Yaani Mungu azidi kuwainua, Mungu azidi kuwapa moyo wa upendo huo. Najua Mungu atawalipa vitu vikubwa kupita hivi. Barikiwe sana. Amen. Asante. Au utulivu katika hayo niliyoyaona.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kesho vijana mtakuwa kwenye maombi masaa 12 tu, lakini naomba mjitahidi sana kuhakikisha mnakutana pamoja jioni kwa ajili ya kufanya maombi. Na uzuri nimejaribu kuweka zile siku ambazo zinawagusa sana hao watu wa idara, siku chache tu ambazo pengine inaweza isiwe ni ya idara. Kwa hiyo CGM kesho atakuwepo kwenye maombi na cha kuombea. Tunaomba kwa ajili ya kanisa letu, yani kanisa letu kuanzia ngazi ya taifa mpaka kanisa la mahali pamoja. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakufunulia mengi ya kuomba kwa ajili ya hilo. Lakini lenga sana katika sekta ya uongozi, ni kwamba hao wote ambao Mungu amewapa dhamana wafanye kwa lengo la kumtumikia Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo taomba kwa ajili ya uongozi wa kanisa letu la E.A.G.T kuanzia ngazi ya taifa mpaka kanisa la mahali pamoja. Lakini pia tuomba kwa ajili ya nchi yetu kwenye maeneo hayo hayo ya uongozi, kuanzia rais wetu wa nchi mpaka viongozi wa vitongoji. Mungu akujalie neema uweze kujua nini utaombea, nini utakikataa, nini utakitamani kwamba Mungu aweze kukifanya. Lakini katika kuwaombea watu, waombee sana hekima ya Mungu, ufahamu na maarifa. Waombee sana viongozi wetu wa nchi kwenye dini na kwenye serikali, hekima, maarifa na ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ni kuombe sana. Jumanne tutakuwa na Rejoice kwenye maombi hayo. Jumatano watakuwepo wajane, wamama wajane watakuwepo kwenye maombi siku ya Jumatano. Manake akimaliza ibada saa 12 ile watakuwa na muda mchache wa kukutana pamoja na kufanya maombi. Lakini siku ya Alhamisi tutakuwa na idara ya kina mama WWI, na Ijumaa tutakuwa ni maombi ya kanisa zima kama ilivyo taratibu zetu. Na siku ya Jumamosi itakuwa WHI, idara ya wanaume wa Injili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Jumapili watakuwepo waombaji, kile kikundi kile cha waombaji takuwepo Jumapili. Hilo tutaendelea nalo kwa mtindo huo mpaka Mungu atakavyosema au atakavyobadilisha mfumo wa uombaji. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akujalie neema sana mwanangu, uwe mwaminifu katika hilo. Hata kama unajua uko kazini hauwezi kuja, lakini shiriki katika ulimwengu wa roho kuwa katika hayo maombi, na wewe uwe unatamka lolote unapokuwepo katika na maeneo yako. Amen. Amen. Lakini tukumbuke tarehe 30 itakuwa ni siku ya Jumapili, lakini bado tutakuwa na ibada ya asubuhi. Ibada ya jioni hatutafanya, ila tutakuwa na mkesha kwa ajili ya kupokea mwezi wa Disemba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo naomba hilo nalo ulikumbuke katika maombi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Niombe praise team tafadhali. Msicheze mbali. Msicheze mbali. Wakati mwingine Roho anaamua kwamba tuimbe, tufanyeje. Sasa ukiwa unakaa mbali sana tutakuwa tunapoteza pointi. Na wewe mwe jirani jirani. Alafu mfanyeje utaratibu? Hivi viti mmepanga hapo kwa ajili ya praise team eh? Sasa viwege vingi, siwe, yani hivi vya mfumo viwe vingi. Panga mpaka kule. Simama tu mambo yanaenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya.
Na tutakwenda kujifunza, kujikumbusha, lakini katika kujikumbusha Mungu anakwenda kukuhudumia, anakwenda kukuhudumia binafsi yako na jinsi ya kiu ulionayo. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani usiposikia kiu ya haki na kiu ya kupokea kitu ambacho unakitamani, basi haiwezi katokea muujiza from nowhere kama wewe mwenyewe utamani. Amen. Kwa hiyo uwe makini sana kusikiliza somo, lakini uwe makini sana pale ambapo Roho anakushuhudia kufanya namna yote maombi na vile, fanya kwa uaminifu, fanya kwa kumaanisha. Haleluya. Somo linasema Mungu ni Mungu wa mambo mapya. Kama unaandika, andika Mungu ni Mungu wa mambo mapya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ni Mungu wa mambo. Hebu mgeukie jirani yako mwambie Mungu ni Mungu wa mambo mapya. Kwa lugha nyingine ni kwamba yani mambo yote ya zamani, yote ya zamani ambayo unayajua ya zamani, hayo achana nayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Achana nayo. Yaani kama unayakumbuka, unayakumbuka kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa yale ambayo yeye amefanya au whatever the case, lakini hayo yani Mungu anayo mapya, anayo mapya zaidi ya yale ambayo alifanya jana, zaidi ya yale aliyofanya asubuhi, anayo mapya. Sema amen. Sema amen. Yaani wewe ambaye useme amen, maana yake unataka kubakia na vya zamani na ya zamani, mambo ya zamani. Yaani nimesema hivi, yale aliyofanya Mungu jana au leo asubuhi, yeye anataka afanye mapya zaidi ya yale leo. Sema tena amina kubwa. Isaya 42 mstari wa 8 mpaka wa 9. Isaya 42:8 mpaka 9. Hebu tupate utangulizi hapo.
Neno la Mungu linasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine,
Yeah. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitompa mwingine,
wala sitawapa sanamu sifa zangu.
wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa,
Mambo ya kwanza yamekuwa,
nami nayahubiri mambo mapya.
nami nayahubiri mambo mapya,
Kabla hayajatokea na wapasheni habari zake.
kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Baba Mungu mtakatifu uishi milele, naomba mafunuo juu ya neno hili Bwana majeshi, nipe ya sirini yaliyojificha katika neno hili. Kwa jina la Yesu, watoto wako tuko tayari sana kukuelewa Bwana, tuko tayari sana kukusikia. Mungu wetu, Baba yetu, kupitia Roho yako Mtakatifu tusaidie tuweze kuondoka na kitu cha kutusaidia katika maisha haya mapya ambayo Mungu unataka kuanzisha ndani yetu leo. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema mimi ni Bwana, ndilo jina langu. Yaani mwanzo mwisho, hakuna Mungu mwingine. Mimi ni Bwana, nimeumba mbingu nikaumba nchi, chochote unachokijua nimekiumba. Mimi ni Bwana. Wewe vile ulivyo mpaka hapo ulipofikia ni mimi Bwana nimekufanya uwe hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa nakwambia sifa zangu sitompa nani? Sitompa mwingine, sitompa Mungu mwingine, sitompa mapepo. Yaani shetani asitambe, shetani asiringe, shetani asiinuke kwa namna yoyote ile akaona kwamba ameweza kumnyanyasa mtoto wa Mungu wa mji wa makimbilio. Asiinuke kabisa, kwa sababu mimi Bwana Mungu sitompa sifa zangu yoyote awa yoyote. Jina Bwana libarikiwe sana. Anachotaka ni nini? Anasema tazama, mambo ya kwanza yamekuwa.
Yaani yale ambayo wewe unajua si yameshakuwa, vile unavyojua si yamekuwa. Kama yalikuwa ya baraka ndivyo yameshakuwa, si ndio? Kama Mungu alikufanyia mazuri mema yameshakuwa. Lakini anasema tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya. Leo hii anataka kueleze mambo mapya. Sema amina. Leo anataka akuhubiri mambo mapya.
Amen.
Leo anataka akuahidi mambo mapya. Sema amina.
Amen.
Leo anataka kupitia kinywa cha mtumishi wake akutabirie mambo mapya.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Hayo aliyokufanyia jana ameshakuwa. Kama mlango ulifunguka ukapokea baraka, kama alikutendea ulipokea mambo mazuri, kama pengine ulipita kwenye changamoto, kama pengine ulipita kwenye magumu, hayo yamekwisha kupita. Nisikilize leo kwamba Mungu anataka kuyafanya mambo mapya kwako leo katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu wa mambo mapya. Anataka afanye mambo mapya kwako leo. Kwako leo. Kwako leo. Kwa hiyo kama uliingia hapa una huzuni huzuni fulani fulani, kama uliingia hapa una mashaka fulani fulani, kama uliingia hapa yani kama hujielewi elewi, kama hujielewi elewi, kama jinsi ambavyo kwenye ulimwengu wa roho leo nikaona vitu vya ajabu ajabu, nikajua kabisa hapana, hapa tunamtaka Mungu, kwa sababu yani sintofahamu. Sasa hayo kama uliyaona hayo, basi jua ya kwamba hivi hayo yamefanyaje? Yamepita. Leo Bwana anaanza mapya leo, kwa sababu yeye ni Mungu wa mambo mapya. Sema amina kubwa. Tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami na yahubiri mambo mapya kabla hajatokea, na kupasheni habari leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Rishakataka poropasa. Unajua Mungu huyu anatuwazia mema sana sana. Mungu anatuhakikishia leo. Leo anaanzisha mambo mengine mapya kwenye maisha yetu. Ni Mungu, sio Assenga, ni Mungu. Amesema kwenye neno lake kwamba yatatokea mapya. Yatatokea mapya kwako. Anasema atakupasha habari. Anakupasha habari kupitia nani? Eti anakupasha habari kupitia nani?
Mtumishi wake.
Kama sio mtumishi wake, kama sio kuhani wake.
Yes.
Sasa kaa makini kusikia mimi nakupa habari gani. Si useme ameni kama unanielewa.
Amen.
Sasa wewe makini kusikia, kwa sababu Bwana amesema atakupasheni habari zake. Hayo ambayo yatatokea atakupasha habari. Kabla hajatokea atakupasha habari kupitia mtumishi wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo lazima ukae makini, usikubali neno likupite hata kidogo. Hayo ndio atakayekuwa leo, baada ya kutamkiwa tu ndio atakayekuwa leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikuhakikishie tu mwanangu, nataka nikuhakikishie. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani ukishaingiza tu mashaka, unajinyonga mwenyewe. Unajinyonga kwa namna gani? Ni kwa sababu Mungu hapendezwi. Yaani moyo wa Mungu hauna furaha na mtu asiyemwamini. Ukiwa na mashaka nayo naye kwambia, maana yake hukumwamini Mungu, kwa sababu siongee mambo yangu mimi. Si unanielewa vizuri mwanangu? Siongee mambo yangu mimi, ni Mungu ameongea. Neno la Mungu usije ukasema aliongeaga huko. Mungu ndio yule jana, leo na hata milele. Alichokiongea jana anakiongea leo. Alichokiongea leo ataongea kesho. Atakachokiongea kesho ataongea milele. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usije ukaona kwamba hapa alikuwa anaongea sijui na wana wa Israeli. Kwani wana wa Israeli ni kina nani? Sio wewe. Mteule wa Mungu, sio wewe. Taifa teule la Mungu. Umechaguliwa wewe.
Kwa hiyo anasema na sisi tulioko hapa leo, jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi hapa mimi hapa, yani kile ambacho Bwana anataka kukifunua kwetu atatumia kinywa changu, lakini na mimi napokea kama Assenga. Napokea kupitia kuhani Assenga. Unanielewa vizuri? Yaani hapa nimesimama nina renki ya kikuhani, alafu nina renki kama ya kwako, mtoto wa nani? Mtoto wa Mungu. Kwa hiyo kinachotamkwa na kuhani Assenga na Assenga, Mr. Assenga naye anapokea kama wewe. Sema amina. Sasa hapo ndo tunapokushindaga, kwa sababu mimi napokea bila kuwa na mashaka yoyote, yani yoyote. Haleluya. Hapo ndio tunapopishanaga. Unakuta mwingine ametoboa, mwingine bado anasuasua. Si kwamba Mungu anapendelea. Kiwango chako cha imani ndicho kitakachokupa wewe unachokitaka. Somebody shout amen. Kama Bwana anasema, kama kuna kitu uliwahi kunyang'anywa, kama kuna kitu uliwahi poteza, kama kuna kitu kiliwahi kucheleweshwa katika maisha yako, nataka nikwambie leo Bwana anatangaza mambo mapya juu ya hayo. Hayo yaliyotokea huko nyuma, ukacheleweshwa, labda katika mipango yako ya kiuchumi ulicheleweshwa, labda katika mipango yako ya kuifikia ndoto yako ulicheleweshwa, labda kuna mtu alisimama kinyume na wewe akachelewesha kile ulichokuwa unakikusudia kiwe kimeshafanyika, akachelewesha. Bwana anakuambia hayo mambo achana nayo, nisikilize leo. Mimi Mungu, mimi Bwana Mungu nasema hayo kupitia mtumishi wangu, nitakujulisha. Nitakujulisha leo. Kwa hiyo wewe usijali yale yaliyocheleweshwa. Kama walisimama watu wakakuchelewesha kuolewa, sikiliza, hayo yaache jana. Leo Bwana anatamka vitu vingine. Kama alikuchelewesha ili usioe, sikiliza, hayo yalipita jana. Leo Bwana anatangaza mambo mengine. Kama kuna mtu alizuia usiajiriwe, tosha la palakata parakata. Leo anatangaza jambo nyingine, ajira zimemwagwa. Sio na Samia, sio na Samia, zimemwagwa kutoka wapi? Yani kutoka katika ile falme za kifalme. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kama hizo zilizomwagwa na mheshimiwa wetu zitakukuta hizo okay, lakini mimi najua Bwana ameahidi kwamba hivi ulikuwa umecheleweshwa kuajiriwa, leo anakutangazia kwamba ajira yako iko nje nje. Sijasikia mtu mwenye hamu ya kuajiriwa.
Amen.
Shakatoko parakata. Yaani kiangalia nyuso za watu sioni kama watu wenye, yani kama sioni kama ni watu wenye ile yani kung'ang'ana, yani kung'ang'ana, kunyang'anyana. Hivi zikimwagwa manoti hapo ndio utakuwa una, yani ndio utakuwa hivyo. Watu wataumizana hapa. Sasa nategemea hata katika ulimwengu wa roho na katika ameni zile na katika kukaa kwa makini. Ukae kwa makini kama ndio unaiona kabisa hiyo huo muujiza anaosema Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo yeyote waliokufanyia jana, waliokufanyia juzi, waliokufanyia nini, hujafikia ulikotaka kufika, Bwana anasema mimi ni Mungu wa mambo mapya, ya kale yamepita, leo nakutangazia mambo mapya. Ninakutangazia mambo mapya.
Amen.
Ninakutangazia mambo mapya kwa jina la Yesu.
Amen.
Isaya 43. Isaya 43:18 na 19.
Neno la Mungu linasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Usiyakumbuke mambo ya kwanza,
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
wala usiyatafakari mambo ya zamani.
Tazama, ninatenda jambo jipya,
Tazama natenda neno jipya,
sasa litachipuka.
sasa litachipuka.
Je, hamtalijua sasa?
Je, hamtalijua sasa?
Nitafanya njia hata jangwani.
Atafanya njia hata jangwani. Sharapatakoporapatakate.
Yes.
Ya. Yani hivi jangwani mnakujua?
Yes.
Hamna maji, hamna kimvuli, hamna nini, lakini anakwambia njia ataifanya kutoka huko. Yaani njia ya kufanikiwa kwako ataifanya hata kama kuna jangwa katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Sema amina ya furaha.
Amen.
Ehe. Na mito ya maji,
Na mito ya maji nyikani.
mito ya maji nyikani atafanya. Usiyakumbuke mambo ya kale. Oh, fulani alinifanyia hivi, kama sio yule mimi leo ningekuwa na maisha yangu mazuri. Kama sio yule mimi ningeshaolewa. Kama sio yule mimi ningeshaoa. Kama sio yule mimi nisinge, yani mimi nilikuja kuolewa na mtu ambaye sikutegemea. Kama sio yule alimdanganya yule. Kama sio, yani lawama nyingi moyoni mwako. Nakwambia mwanangu, nakutangazia leo, achana na hayo. Bwana wa mambo mapya amesimama kwa ajili yako leo.
Amen.
Kwamba Baba wa mambo mapya amesimama kwa ajili yako leo.
Amen.
Anaenda achilia mambo makubwa kwa ajili yako leo.
Amen.
Sio kesho, leo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, furaha iliyochukuliwa anakwenda kuiachilia leo.
Amen.
Chochote kilichoibiwa na kupotea leo anakwenda kukirejesha leo.
Amen.
Shalakata parakata parakata. Yeye ni Mungu wa mambo mapya, ya zamani wala hakumbuki. Hata kama alikufanyia miujiza ukanunua ndege, anakuambia hayo kwake sasa ni zamani, anakufanyia mambo mapya twice as much, yani mara mbili zaidi ya kile alichokufanyia katika jina la Yesu.
Amen.
Baba Mungu aishiye milele na akatekeleze ili neno ambalo linatoka kinywani mwa mtumishi wake, kama alivyosema atawajulisha kupitia kinywa changu katika jina la Yesu. Praise team, please. Hebu naomba tuende mbele za Mungu kwanza, tutifue mioyo. Mwanangu, unapokwenda kutifua moyo, nachotaka nikuombe ni kimoja tu. Ondoa kabisa kwenye historia ya maisha yako kwamba kuna mtu alikufanyia mabaya huko nyuma, alafu ndio maana wewe uko kama ulivyo leo. Kwamba alikuchelewesha mambo yako ndio maana uko kama ulivyo leo. Yaani ufute, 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 kwa maana ya kufuta, kwa maana ya kurehemu, kwa maana ya kurehemu, kwa maana ya kumtoa kwenye moyo. Alafu ukae stand by kusikia vitu vipi ambavyo Bwana anatangaza kwako leo. Shalapataka parakata.
Hallelujah.
Bwana afanye vitu hivyo leo kama alivyosema kwenye neno lake katika jina la Yesu.
Hallelujah. Wewe ni Mungu, tuliza dhoruba,
Koresha katakapo. Yes, Lord, yes, Lord, yes.
haufananishwi na kitu kingine.
Hallelujah, Bwana. Toshika.
Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi,
Yes, ayakasi.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. No other. Sikiliza mwanangu, sikiliza mwanangu, neno la Mungu linasema kila usimamapo na kusali, hakikisha ya kwamba unasamehe. Ondoa watu wote moyoni mwako ambao uliwabeba kwa sababu ya mabaya waliokufanyia siku za nyuma, kwa sababu ya mambo ya ajabu ya kudhalilishaji waliokufanyia siku za nyuma, kwa sababu ya mambo yasiyofaa ambayo wamekufanyia wewe. Haijalishi ulikuwa bado mtoto sana, haijalishi ulikuwa bado na akili zako, ulikuwa unajua kwamba unafanyiwa mabaya. Naomba uondoe hao watu kwenye moyo wako, kwa sababu Bwana anakwenda kutangaza mambo mapya kwa ajili yako. Nenda mbele za Bwana, omba rehema, mwambie Baba, ninaachilia kila mtu kwa namna yeyote, ninaachilia. Au amefanya ubaya wa aina gani, achilia. Toshalamba ukotiria pasakataka riposo. Nenda mbele za Bwana maba, nenda mbele za Bwana mwanamke, omba, omba kwa uchungu, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Moyo wako uachilie, moyo wako unaovuja damu uwe umekombolewa kwa kuomba kwako. Sauti yako haijasikiwa, sauti yako haijasikiwa, sauti yako haijasikiwa. Utapotaka sheketekereposokotokopata reseketekesekerekotokopatakarapa rakaseketoropasatakaraboso riseketokorabababababakashekeriboso tekeshikalamasaka. Samehe ndugu yako, samehe ndugu yako, samehe jirani yako, samehe mtu wa aina yoyote kwa mabaya yote aliyokufanyia. Haijalishi ana ukubwa wa kiasi gani mwanangu, ili uweze kupokea baraka za Bwana lazima hayo uyatupe nje, lazima hayo uyaachilie, lazima hayo uyaache. Hayo ndio yamefanyika kikwazo, hayo ndio yamekufanya unaendelea kupiga mark time, hayo ndio yanakufanya unaendelea kubaki kama ulivyo, hautoboi kwa sababu umeshindwa, umeshindwa, umeshindwa. Bwana akutie neema, Bwana akupe neema ya kuweza kuachia, Bwana akupe neema ya kuweza kusamehe na kuachilia kwa jina la Yesu. I command every demonic power, every ancestral spirit, manipulation spirit, I destroy them in the mighty name of Jesus. Father, I destroy every altars of ancestors. Poshala malakapo, be broken right now. Shola pataka. Shiketeke shekelamata. Bishekele kalebosoko. Every altars of spirit, every altars of demonic power, altars of dark spirit, Toshala kalaka poso manipulation, poshaka leke poshola kalaka pata, calamity, calamity, calamity spirit, be broken now, be broken. Toshala moro, takapa shakata kaparakata, sheta toshole bobo. Mwambie Baba nisamehe, mwambie Baba nisamehe, futa makosa yangu, futa makosa yangu, futa hukumu yangu Bwana, futa, futa Bwana. Yes.
Yesu wa Nazareti. Bwana, achilia damu yako ile iwezayo kuosha na kutakasa kabisa. Achilia damu yako kwa mwanamke huyu, achilia damu yako kwa mwanamume huyu, achilia damu yako kwa kijana huyu, achilia damu yako isafishe, iondoe. Toshalaka posoko la malakatakate shalia bo kuraka shakatara bo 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 bo. Haleluya Yesu rikashaka la molo ya patoko shakata paraya shakato kuraba baba baba baba. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ancestral spirit is being broken now. Be broken now. Be broken, be broken, be broken. Toshala malakapa. I uproot you. Bashele lali moleka potokoto patakaraka tekeriba seketeketa. Parakata tokocholi malika pataraka. Shetetita ramasaka rapatakata rabozorobokuta. Mwambie Mungu asante kwa kunipa nguvu ya kuachilia. Mwambie Mungu asante kwa kunipa nguvu ya kusamehe. Mwambie Mungu asante, naomba neema hii isiniondoke tena. Naomba neema hii isinitoke tena. Kwa jina la Yesu, neema hii isiondoke kwako tena. In the mighty name of Jesus. The power of forgiveness that you have been released. Toshili molika potokasha. Tashele lilala pokoto. Boba baba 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 oba baba oba baba. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Toshali kopataka lakachi prakata. Toshali lali mataka. Omba katika Roho Mtakatifu. Speak in tongues, speak in tongues, speak in tongues. Tosheli potoko takapata. Amen. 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 Bwana anasema katika kitabu cha Yoeli 2:25. Nisikilize mwanangu. Haya ndo mambo Bwana anakwenda kukutangazia, ndo mambo ambayo Mungu anakwenda kukuambia leo kwamba anaanza sasa, sio jana, anaanza sasa. Anasema nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tununu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Sikiliza nikuambie mwanangu, hayo mambo yote ambayo ulitendewa huko, hao watu waliosimama kinyume na wewe wakakuzuilia, unaweza kukaa kidogo, wakakuzuilia wewe kufika kwenye ile kusudi lako, na mpaka sasa unapiga mic time. Manake ni kuna roho zilisimama kuhakikisha ya kwamba hausongi mbele, unabaki pale ulipokuwa, hausongi mbele. Manake miaka yako ilikuwa inaibiwa. Ulikuwa uwe, yani hapo ulipo sasa hivi, kama yale ambapo Mungu aliyakusudia yangelikuwa yameshafanyika, ungelikuwa uko mbali sana, ungelikuwa uko mbali sana. Lakini shetani alizuia. Sasa hao waliozuia ndio Mungu anawaita parare, tunutu na madumadu na nzige na nini, yani watu wawe ni watu, iwe ni mizimu, iwe ni laana, iwe ni nini, ambayo ndio ile kuchelewesha usifikie kwenye ile kusudi lako. Bwana anasema hivi, yeye atairejesha hiyo miaka iliyoibiwa katika jina la Yesu. Hiyo miaka iliyosimamishwa ukabaki kama ulivyokuwa miaka nenda rudi, anairejesha leo katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu inarejeshwa. Miaka iliyoliwa, miaka iliyoibiwa, miaka iliyotafunwa, miaka iliyochukuliwa, mambo yako yaliyosimamishwa na wanadamu, mambo yako yaliyosimamishwa na wachawi, mambo yako yaliyosimamishwa na mizimu na laana na watu kukutamkia mabaya. Sikiliza nikwambie mwanangu, Bwana anasema atarejesha hiyo miaka iliyoibiwa katika jina la Yesu. Sijasikia amea ya mtu anayeamini. Nasema hivi, Bwana amesema atayarudisha leo katika jina la Yesu.
Amen.
Maana yeye ni Mungu wa mambo mapya, ya kale yamepita, na amekuambia usiyatafakari hayo, achana nayo. Ndio maana tumeomba rehema, usiwakumbuke watu waliokuchelewesha kimaisha, usiwakumbuke watu waliokuingiza mkenge kimaisha, usiwakumbuke watu waliokuingiza pabaya kimaisha, usiwakumbuke. Wewe jua kwamba Bwana leo anatamka kwamba anakurudishia hayo yote yaliyosimamishwa, hayo yote yaliyokuwa imeibiwa, hayo yote yaliyokuwa hayakufanyika. Bwana anarudisha leo katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana anarudisha.
Leo katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana anarudisha leo katika jina la Yesu.
Amen.
Afya yako iliyoibiwa Bwana anarudisha katika jina la Yesu.
Amen.
Afya yako itakuwa ni mpya, sema amina kubwa. Hafananishwi, hafananishwi, tuendelee na hafananishwi, hafananishwi. Hafananishwi huyu Mungu wetu hafananishwi. Simama juu, simama juu, hafananishwi dakika hizi mbili, hafananishwi dakika. Kama kuna nyingine ya kutupa uwepo wa Mungu, press him please, dakika mbili. Alafu twende sasa tukamwambie Mungu asante kwa sababu umeniahidi utanirudishia. Wewe unajua ulitakiwa uwe wapi sasa hivi? Wengine walifukuzwa kazi, wengine waliingizwa mkenge, wakaenda sehemu isiyo sahihi, wakajikuta wamepotea muda bila sababu. Leo Bwana amesema anarudisha hiyo miaka iliyoibiwa. Tukimaliza tu hiyo na niingia kwenye maombi kumshukuru Mungu na mwambie tosha.
Haleluya. Yesu haufananishwi na kitu kingine.
Shokala katakopola kashele gale parakata shiki.
Yesu haufananishwi na kitu kingine.
Yes Lord, yes, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yoto shiki kata kata
Wanadamu watukatae, utabaki kuwa Mungu,
kabisa. Yes.
haufananishwi na kitu.
Kweli kabisa.
Mwambie Yesu haufananishwi kwa Yesu, wewe haufananishwi kwa Yesu, wewe haufananishwi. Umetutoa mbali, ulipodharaulika tulichekwa Yesu, wewe Yesu, wewe haufananishwi na kitu kingine. Yesu haufananishwi na kitu kingine. Ulikubali kudharauliwa, mimi nipone. Yesu haufananishwi na kitu. Mwambie haufananishwi. Basi mwanadamu haufananishwi kwa Yesu. Wewe haufananishwi. Adonai haufananishwi kwa Yesu.
Sikiliza mwanangu.
Kama wewe Yesu.
Sikiliza mwanangu.
Hallelujah.
Huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu,
Hallelujah. Yesu.
huyu Mungu ambaye tunamuimba sasa kwamba hafananishwi, hafananishwi na kitu kingine. Ni kweli wewe mwanangu umesikia na umeona akiyafanya mambo yasiyowezekana yakawezekana. Wewe ni shahidi, umeyaona, umeyasikia. Si yeye Mungu aliyempa Sara aliyekuwa tasa akampa mtoto mzuri Isaka, pamoja na kwamba miaka yake ya wanawake ilipita. Sio yeye aliyempa mtoto wa baraka Isaka. Sio yeye aliyempa Isaka. Sema amina. Sio yeye huyo Mungu. Unaweza kumfananisha na Mungu yupi sasa? Nani ambaye hajui ya kwamba Petro alifungwa gerezani? Na kama unavyojua gereza kuna mageti ya mashaba, kuna makufuli ya viro shaba tupu. Lakini Biblia inasema Mungu aliingilia kati, mageti yale yakafunguka, mavitasa yale yakafunguka. Mtumishi wa Mungu akatoka katika mazingira ambayo yeye mwenyewe alikuwa amini. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu la akufanyie mambo ambayo utakuwa uamini kama ni kweli.
Ila utakuja kuamini ni kweli baada ya kuona sasa watu wanakupa pongezi. Utakuja kuamini wakati watu wanakupa pongezi kwamba ubarikiwe kwa kufanyiwa mambo makubwa namna hii. Mungu wetu ni Mungu wa mambo mapya, sema amina. Anakwenda kuyafanya hayo ambayo umeona hayawezekani leo, anatangaza kuwezekana kwako leo. Yanawezekana kwako leo.
Amen.
Kwa jina la Yesu yatawezekana kwako leo. Jina la Bwana libarikiwe. Sio huyu Mungu jamani, ambaye yeye kwa muujiza aliweza kumfanya yule mwanamke mjane ambaye yani viunga vyake vilivyokuwa vimesalia na mafuta alimpa mtumishi wa Mungu Elia, akamtengenezea mkate, lakini Mungu akamultiply 1,000 times, akazidisha mara 1000, na wakaweza kuishi kwa kula kile alichokifanya kwa muujiza mtumishi wa Mungu Elia miaka 3.5, mpaka mvua ziliponyesha, mpaka mbegu zilipoota, mpaka mazao yalipoanza kuzaa, ndipo unga na mafuta yakakoma. Nani asiyemjua huyo Mungu au hajawahi kumsikia huyo Mungu? Wote simemsikia, wote simemsikia. Basi anakuambia hivi, vyote ambavyo wewe uliona kwamba haviwezekani tena kwa sababu umri wako umesogea, kwa sababu kwamba sasa haiwezekani, mimi sijasoma nafanyaje, naajiriwaje, mimi sina hiki nafanyaje hivi, mimi sielewi hiki nafanya. Nataka nikwambie, Bwana anasema hivi, vyote hivyo vilivyoibiwa anavirejesha leo katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana sasa, nenda mbele za Bwana kwa kuomba, kwa kushukuru, kwa kuomba, kwa kushukuru, kwa machozi. Omba, omba, Mungu akujalie neema, uombe katika roho, uombe katika roho, kwa sababu hata namna ya kumshukuru na hata namna ya kuomba kutakushinda. Maana yako mambo mengi ambayo shetani aliyazuilia kwako, yako mambo mengi ambayo shetani aliyakamatia, lakini Mungu leo ametangaza, wewe chukua hatua tu ya kuyafungua hayo unayojua. Yaite hayo unayojua. Yaambie rejea sasa. Wewe umeshaambiwa rejea. Kama ni akili ziliondolewa, rejesha. Kama ni amani iliondolewa, rejesha. Bwana anakurudishia hiyo miaka ambayo umepoteza furaha yako. Bwana anakurudishia hiyo miaka ambayo umepoteza biashara yako. Bwana anakurudishia hiyo miaka ambayo umepoteza kazi. Bwana anarejesha rabo soko toko parapata. Riseria masaka tekara bosoko rapata. Toshili pataka. Restoration take place now. Restore, Father, restore, Lord, restore, Lord, restore now. Poshal, according to your word, according to your promise, restoration take place now. Poshataka laka lapataka. Riseli la masakata. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Baba mwenye nguvu, woto la seketa kale kutu. Reisha karia baba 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 baba. Mama huyu ameteseka, yatosha. Mama huyu amelia, yatosha. Mama huyu ameteseka, yatosha. Mama huyu amelia, yatosha. Baba, restore. Restore now, restore now. Poshola kalapazakate. La shekilia malakata. Kristo, rejesha Bwana, rejesha kilichoibiwa ndani ya mwili wake. Rejesha kilichochukuliwa ndani ya mwili wake. Rejesha Baba wangu na Mungu wangu kilichoibiwa. Raseketara baba. Baba huyu amelia. Baba huyu amesubiri. Amesubiri kwa miaka sasa. Haoni kitu, haoni kitu. Lakini leo Baba umemtangazia kwamba ataanza kuona mambo mapya. Ataanza kuona kwa upya. Ataanza kuona baraka kwa upya. Ataanza kuona nguvu zako kwa upya. Tosha laka laka posoko la parakata parakata. Toshe lila lemolia bataka. Hallelujah. Hallelujah. Yesu riki shikilima laka tokoshe. Father, we thank you. Father, we magnify your name. You are our master, you are our redeemer, King of the King, Lord of all Lord. Nothing is impossible to you, Lord. That's why we are bowing before you, Lord. We are meditating before you, Lord. We are sure that everything you promised us that is going to take place. It's going to take place. It's going to pass. It's going to pass. It's going to pass. Everything, Father, you promised us, it's going to pass. Toshala kalapataka. It's going to pass. Toshola la malakapata. It's going to pass now. Mwangalie binti huyu baba, mwangalie binti huyu. Analia, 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 anahuzunika, anahuzunika, anahuzunika moyoni mwake, anahuzunika, Kwake chochote kilichocheleweshwa kitarudishwa kwake. Intosolo malaka pataka taka parakata tosheke teke reke teke po riseria baba baba. Yoyote asikia sauti popote alipo ndani na nje, kwa jina la Yesu. Baba, rejesha vilivyoibiwa. Restore everything that has been stolen. Restore now. Shakara matakata riposokoto papa. Kumbuke binti huyu Baba, kumbuke binti huyu Elishadai, kumbuke Mungu. Hajui, hajui, hajui hatima yake, haioni, haoni, haoni njia, haoni njia. Mpe njia ya kupita sasa. Neno lako limethibitisha, neno lako limethibitisha kwamba vilivyoibiwa na parare na tununu na manumanu, vilivyoibiwa na watu, vilivyoibiwa na wachawi na mizimu, yote kwa jina la Yesu. Leo ametangaza mfalme wa wafalme, leo Bwana wa mabwana umetangaza, leo jemedari wa vita umetangaza kwamba unarejesha sasa. Rejesha kwa mama huyu sasa, rejesha kwa baba huyu sasa, rejesha kwa binti huyu sasa, rejesha kwa watoto hawa sasa. Akili zao zilizochezewa, akili zao zilizochukuliwa, watoto hawa Mungu, ondoa utundu uliopandwa ndani yao, rejesha roho ya unyenyekevu ndani yao, rejesha roho ya unyenyekevu, roho ya utulivu, roho ya utulivu, rejesha kwa watoto hawa kwa jina la Yesu. I command toshala baraka, every calamity rebosokopata, every death spirit shelema to potokotaka patakateka shelia malakata tochakata toto sholo kopoto kopata. Power of understanding, I release it to you. Power of wisdom, a great wisdom, I release it to you right now. Shole potoko palakata. Shelia malikata, lika, lika lakasho. Understandings and the knowledge, Father, release to these members of Mji wa Makimbilio. Mji wa Makimbilio members, they need your power. They need your power, Lord. They need your wisdom and your acknowledgement. Toshalika pataka shekeli lalala. Likashalaboko lakasakata. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba kila mtu aliyemuona mtoto huyu wa Mji wa Makimbilio kwamba hafai, akaona kwamba hana thamani, akaona kwamba ndio wa hivyo hivyo, kulingana na neno lako ulilotamka leo, kwa jina la Yesu, naomba wakaone mambo mapya yakitokea siku hata siku katika maisha yao, katika jina la Yesu. Yoyote aliyekudharau, yoyote aliyekushusha viwango kutokana na hali ulionayo, kwa jina la Yesu, hebu shetani akajua ya kwamba leo ndio mwisho wake, anaenda kuaibika kuanzia leo katika jina la Yesu. Jina la Bwana linaendelea kwenda, jina la Bwana litainuliwa siku hadi siku kutokana na mambo mapya ambayo Mungu atayaachilia kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Atakayoachilia kwenye biashara zako katika jina la Yesu. Atakayoachilia kwenye kazi yako ya kuajiriwa na kazi yako ya kujiajiri katika jina la Yesu. Bwana na akatende sawasawa na neno lake ya kwamba atafanya jambo jipya leo. Tosha laka lako toko la palakatakata. Shilia malakato. Hebu kaa chini kidogo mwanangu. Tosha laka likarabarakata. Shikilia masakata. Liposo ya baraka. Sushili kalima sakata. Yesu unatupenda mno. Yesu unatupenda mno. Bwana, hebu simama, simama ukatende haya yote ambayo umetuahidi Mungu, ukatende. Baba, toshalamo. Inawezekana kabisa sisi imani yetu imekuwa iko chini. Imani ya watoto wa Mji wa Makimbilio inawezekana imekuwa chini. Lakini naomba kwa jina la Yesu, hata kwa imani hiyo hiyo iliyo ndogo kama chembe ya haradali, kwa jina la Yesu, haya yote ambayo Mungu umemwahidi na akayaona yakitokea moja baada ya jingine katika jina la Yesu. Natamani kuona kabla ya Disemba 31, Mungu wangu, kila mtu ameshaona kiashiria cha kuelekea kwenye ndoto yake katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi najua Mungu wetu sio mwongo. Ameapa kwenye neno lake katika kitabu cha Hesabu. Anasema mimi ni Mungu, wala sio mwanadamu, wala sio mtu, hata niseme uongo, wala siwezi kujuta Kukutendea yale ambayo mtumishi wake Bishop Assenga ametamka kwako, hawezi kujuta. Hata kama nimetamka mambo makubwa yanayokuzidi, atayafanya tu kwa ajili ya utukufu wake, wala hawezi kujuta.
Amen. Amen.
Toshala patakalaba. Atafanya kwa utukufu wake. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu jina lake limetukuka sana, na anajua kabisa mimi siwezi nikachukua utukufu wake, kwa kuwa yeye ni Mungu asiyegawa utukufu wake kwa mtu wala kwa kiumbe chochote.
Amen.
Atachukua sifa na utukufu kama alivyofanya kwa watoto wa mji wa makimbilio na yoyote aliyoko nje ya mji huu. Bwana na akamfanyie atoke huko akiwa na shuhuda tele. Atoke huko aliko aje alitafute kanisa la mji wa makimbilio mahali lilipo, aje asimame hapa ashuhudie matendo makuu ambayo Bwana amemfanyia katika jina la Yesu.
Amen.
I declare and I decree, every impossible things shall be possible in Jesus' mighty name.
Amen.
Yatawezekana yote yasiyowezekana kwake yeye anayeamini kwamba Mungu yupo, Mungu wa mji wa makimbilio, na kwa madhabahu ya mji wa makimbilio maneno yake yatatendeka kwa.
Amen. Yes.
Yaani sema hivi, asante Yesu, sema hivi, asante Yesu.
Asante Yesu.
Maneno yote yaliyotamkwa kutoka madhabahuni kwako na mtumishi wako, ninaamini kwamba yote yatatokea.
Maneno yote yaliyotamkwa kutoka madhabahuni kwako na mtumishi wako, ninaamini kwamba yote yatatokea.
Yatatokea kwangu leo.
Yatatokea kwangu leo.
Yatatokea kwangu leo.
Yatatokea kwangu leo.
Bwana akuangazie nuru ya uso wake ili upate kuona yale ambayo amekutamkia, na atakapoanza kukutendea usiache kumrudishia sifa na shukurani na utukufu mwingi katika jina la Yesu.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 1 mstari ule wa 6 anasema hivi: Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mmekaa mlivyokaa katika mlima huu yatosha. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiki ndicho kitu ambacho Mungu amekiangalia kwako. Ndio kitu Mungu amekiangalia kwangu. Akaona yani kiwango cha kulia kwako, kiwango cha kuomboleza kwako, kiwango cha kusubiri kwako, na ulikuwa hujapokea kile ulichokuwa unakisubiri, sasa yatosha. Bwana anasema sasa yatosha.
Amen.
Bwana anasema sasa yatosha.
Amen.
Sasa kama yatosha maana yake nini? Maana yake unakwenda kupokea katika jina la Yesu.
Yes, amen.
Maana yake kuanzia leo unakwenda kuyapokea hayo uliokuwa ukiyasubiri miaka nenda rudi hayajatokea, yanakwenda tokea katika jina la Yesu.
Amen.
Tena kwa viwango vikubwa.
Amen.
Sema amina. Sema amina tena.
Amen.
Bwana anakwenda kufanya kwa kiwango kingine. Haleluya. Ufunuo wa Yohana 1:7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndio anenayo yeye aliye mtakatifu. Shalabatakaposhikirekapataka. Aliye mtakatifu, mtoto wa mji wa makimbilio, aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akapokea neema ya kuitwa mtoto wa Mungu, akahesabiwa haki kuwa mtakatifu, akahesabiwa haki bure kuwa mtakatifu. Anasema hivi, aliye wa kweli, aliye wa ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Anakwenda kufungua milango ya baraka, anakwenda kufungua mageti yaliyofungwa, anakwenda kufungua makufuli ya shaba yaliyofungwa kwenye maisha yako, na wala hata kuwepo mtu wa kufunga tena katika jina la Yesu. Hata kuwepo mtu wa kufunga tena katika jina la Yesu. Sijasikia sauti ya ushindi katika jina la Yesu. Simama juu, nenda mwambie Bwana asante Bwana. Mwambie Bwana simama juu, simama juu, simama juu. Mwambie Bwana nakushukuru. Wewe ni Mungu mkuu sana. Utafanya haya uliosema kwa utukufu wako. Umecheleweshwa, umecheleweshwa. Umezunguka sana hapo. Umepiga tripu sana kwenda sokoni na kurudi. Unafanya biashara, hela haiongezeki. Yaani unapata tu hela ya kula wewe, kesho hauna tena nyingine. Umepiga vibarua miaka nenda rudi. Haujawa hata na akiba ya kusema ngoja nikanunue, nikatafuta hata kiwanja ninunue. Sikiliza mwanangu, nikwambia sasa yatosha. Bwana anasema yatosha katika jina la Yesu. Njia zitakwenda kuwa wazi kwako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mwambie Baba ninakushukuru. Kwa nguvu ile Iliyomfufua Kristo kaburini na ikakutoe katika kaburi la mafanikio, likakutoe katika kaburi la magonjwa, likakutoe hiyo nguvu, ikakutoe katika kaburi. Hiyo nguvu iliyomfufua Kristo kutoka kaburini ikutoe wewe katika shida yako, ikutoe wewe, ikutoe wewe leo, leo ikutoe, leo ikutoe kwa jina la Yesu, na ikutoe kwa jina la Yesu. Nasema na ikutoe kwa jina la Yesu, nasema na utoke huko ulikofungiwa, utoke huko. Yatosha kulia, yatosha kulia, yatosha kulia. Bwana akufanyie kicheko sasa. Bwana na akufanyie kicheko sasa. Bwana na akufanyie shuhuda. Kila siku uwe na shuhuda mpya, kila wiki uwe na shuhuda mpya, kila mwezi uwe na shuhuda mpya, kila mwaka uwe na shuhuda mpya katika jina la Yesu. Rasheketoko parakataka. Nenda mbele za Bwana, omba kwa sauti, omba kwa kumaanisha mama, omba kwa kumaanisha baba, kijana wa kike na wa kiume, omba kwa kumaanisha. Mungu wako anakusikia. Tosha leka leka potoko pata rishekeri karabobosa rakapa sakato. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 1:19 anasema, na ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Nataka nikutangazie wanangu, kama umekubaliana na haya ambayo Mungu amekwambia, kama umekubaliana na haya, kaa katika njia kuu. Hakikisha kwamba haumhuzunishi Mungu katika jambo lolote. Bwana akisema fanya, fanya. Bwana akisema usifanye, usifanye, ili uweze kuyaona matendo makuu ya ajabu ambayo Mungu anakwenda kuyafanya kwa ajili yako. Tashalakatokupola kashikilila masakata rikashakatokurabasakata. Kila silaha itakayofanyika juu yako kwa jina la Yesu, kila silaha itakayofanyika juu yako kwa jina la Yesu na isifanikiwe sawa sawa na neno la Bwana, na isifanikiwe sawa sawa na neno la Bwana. Kila ulimi utakao kuhukumu kwa jambo lolote lile kwa jina la Yesu utamgeuka na kumhukumu yeye katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana limesema hayo, na huo ndio urithi wako kama mwana wa mji wa makimbilio katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amina tena. Jina la Bwana na libarikiwe. Jina la Bwana na libarikiwe. Haleluya, haleluya. Mimi ninachokiamini, wewe ambaye umeamini pasipo mashaka, hizo ahadi zote ambazo Bwana amezisema ni za kwako. Ni za kwako. Nasema ni za kwako. Na Mungu amesha, yani katika ulimwengu wa roho kila kitu kilishaachiliwa. Ni wewe kusimama katika njia kuu uanze kuvuta kimoja baada ya kingine. Alafu tuletee shuhuda hapa, tuletee shuhuda hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Matendo makuu ambayo Mungu anaendelea kuyafanya. Haleluya. Tena nimemuona Malezi hapa. Malezi ana ushuhuda. Eti una ushuhuda? Siku nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu wa malezi ni Mungu mkuu. Amemsumbua mtu miaka 3. Alimfanyia kosa lakini akasumbuka miaka 3 mpaka amekwenda kukiri na kulipa fidia, ndio amani ikawepo. Tosha la baraka takapotokota. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inua mikono yako juu. Baba Mungu mtakatifu ishiye milele, katika jina la Yesu, watoto wako wa mji wa makimbilio walioko na ambao hawapo leo, wako nje ya mahali hapa, watoto wako Kristo uliowanunua kwa damu yako ya thamani, wanaofuatilia mahubiri na mafundisho haya popote walipo, na wamekubaliana na wewe na wamekuamini Mungu ishiye milele, naomba yote yaliyotamkwa juu yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, waanze kushuhudia mmoja baada ya jingine, ukiachilia baraka sawasawa na kutamka kwako na ahadi zako Mungu. Acha wafunguliwe, acha wawekwe huru, acha Mungu wakushangilie wewe kwa matendo yako makuu. Acha waone fadhili zako ya kwamba wewe ni Mungu wa mambo mapya. Ukafanyie mambo mapya Baba, ya kale wameshayaacha, wanatarajia mapya sasa katika jina la Yesu. Mungu uishie, ninakushukuru Bwana. Roho Mtakatifu, endelea kuwakumbusha haya walioomba. Endelea kuwakumbusha, endelea kuwakumbusha, waendelee kukumbusha ahadi zao. Bwana wangu, Mungu wangu, usiwapungukie wala kuwaacha. Wataondoka mahali hapa kurudi kwenye vituo vyao. Baba yangu, usiwaache ukiwa, uwe pamoja nao, uwarehemu, uwasaidie.
Waweze kurudi tena jioni hii ili kwamba Bwana tuweze kuhitimisha pamoja na wewe siku hii ya pekee, siku ambayo Mungu tumeitenga kwa ajili yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeomba na kushukuru. Mtu mmoja na aseme amen. Amen. Amen tena. Mungu wa mbinguni na akubariki. Nenda na amani ya Bwana. Amen.